Waandikia barua polisi akilalamikia kufurushwa kwake kutoka kwa mali yake kwenye mzozo kuhusu umiliki ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 25. Mohamed Madhubuti anataka asaidiwe kurejesha mali yake ya shilingi milioni 200 iliyoko kando ya barabara ya Lumumba mtaani King'orani kisiwani Mombasa ambako alifukuzwa. Katika barua hiyo ya mwezi Juni tarehe 10 mwaka huu, Madhubuti alieleza kuwa polisi wa kituo cha Makupa ameelezea kuhusu polisi wa kituo cha Makupa waliomtoa katika jengo lake.
Omba serikali kuu intervene because police haiwezi kutumiwa as gun on hire. Lazima Kenya iko na sheria zake. Article 40 lazima iheshimiwe. And not only that, ikiwa leo ime happen to me, yaonekana other Kenyans maisha yao, property zao are in danger. Ndugu zangu, mimi nataka kumalizia hili jambo kuwaambia Waswahili wasema, ukiona mwenzako anyolewa kichwa chako kitie maji. Maanake OCS huyu huyu pamoja na security wake wataingia katika majumba mengine, property za watu wengine, watukue.